Naibu Waziri wa Maji ambaye pia ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya, Mhandisi Maryprisca Mahundi amehudhuria kilele cha maadhimisho ya siku ya viziwi mkoa wa Mbeya akiwa mgeni rasmi katika hafla hiyo iliyofanyika ukumbi wa Sheni jijini Mbeya. Katika hotuba yake, Mhandisi Maryprisca Mahundi amewatia moyo viziwi hao ambao wameamua kuungana kuanzisha kanisa lao, hivyo kuwasaidia kupata eneo litakalofikika kirahisi kwa ajili ya ujenzi wa kanisa na vitega uchumi.
Nimefurahi sana Mwenyezi Mungu kuniruhusu mchana wa leo kuweza kushiriki nanyi katika siku yenu muhimu kabisa, kilele cha siku ya viziwi Tanzania, lakini kubwa zaidi ikavita kwa jimbo letu la Mbeya. Kwa kweli nimefurahi na ninawapongeza sana. Kama ambavyo ameongea baba mchungaji kutoka Mwanza, Mchungaji John, ameongea maneno mengi kwa hisia, kwa kuwapongeza ndani ya uchanga wenu mmeweza kuandaa jambo hili jema, jambo ambalo linatuongezea amani baina yetu pamoja na Mungu wetu, lakini vile vile kujipa nguvu zaidi ndani ya ngazi ya jamii, kwa sababu mapungufu ambayo Mungu ameyaruhusu kwenu kwa kutopata usikivu vizuri ama kuwa na uono hafifu haijawa laana, lakini ni mapenzi ya Mungu. Alipenda muwe somo na darasa kwenye jamii na taifa la Mungu, ili sote tuweze kumrudia yeye kwa kutambua mapungufu hayo yeyote yanaweza kumpata wakati wowote. Omba na kunisihi kulingana na ushawishi kama yeye mwenyewe alivyoandika, utumie ushawishi wako kwa ajili ya haya yafuatayo, basi na mimi nayabeba kadiri wewe ulivyoyaandika na kuyasoma. Kutusaidia kupata kiwanja katika eneo la mji rahisi la viziwi kufika, ili tuweze kujenga kanisa, ofisi na hostel itakayotumika kama kitega uchumi. Ili mimi nimelipokea na ili naona ninaliweza. Nitaongea na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji hapa. Tuna viwanja maeneo mbalimbali vinaendelea kupimwa ili tuweze kupata kiwanja kikubwa kitakachokidhi haya mlioyaandika. Nitalifanyia kazi. Nitakachokiomba tu nimpate mtu mmoja tu awe anawasiliana na mimi, msiwasiliane na mimi kila mtu, mkimtanichanganya afu nitashindwa kufanya. Kwa hiyo nitamhitaji kiongozi mhusika kabisa wa moja kwa moja, huyo ndiye awasiliane na mimi zaidi kwa njia ya ujumbe wa WhatsApp. Na hiki kiwanja kwa bei za serikali kinakuwa sio hela nyingi sana. Nitahakikisha natumia nafasi yangu na uwezo alionipa Mungu, basi tukipate. Lakini kutusaidia maeneo ambayo tunaweza kuanzisha miradi ya kiuchumi ili kupata fedha za kuendesha kanisa na programu zake. Sijui kama mnafahamu wema wa Mama Samia Suluhu Hassan kwa walemavu. Mnajua fungu lolote ambalo Mheshimiwa Rais amelitoa kwa ajili ya walemavu? Tuna fungu halmashauri kwenye mapato yetu ya ndani. Tunatenga 10% kuwezesha makundi mbalimbali kwenye jamii. Ninyi walemavu mnatakiwa kupewa 2% kutoka yale makusanyo ya ndani ya halmashauri. Tunafahamu hilo? Mmewahi kulifanyia kazi? Naomba sasa leo tuwe tumefungua ukurasa. Nitawasihi huyo kiongozi mnayenipa, muhakikishe mnanipa mtu makini ili niweze kushirikiana nanyi, tufike kwa mkurugenzi atupe afisa maendeleo ya jamii makini ili tuone namna njema ya kuwafikia. Zile 2% ni fedha nyingi.
Maeneo mbalimbali wamekuwa wakiwezeshwa kama mtaji, na Mheshimiwa Rais anataka ukope, utapewa muda wa kutengeneza hiyo shughuli yako ya kiuchumi na utairejesha bila riba. Kwa hiyo kama labda umepewa milioni 10 ukanunue bajaji iwe ndio biashara yenu ya kikundi chenu cha nyie viziwi wa hilo kanisa. Kwa hiyo hiyo bajaji mtaiendesha, mtapewa utaratibu wa kurejesha ile fedha kulingana mnavyoiendesha kama biashara, mtarejesha pale pale kwa mkurugenzi bila riba. Umepewa milioni 10, utarudisha milioni 10, mkopo unaisha, bajaji ya kwenu. Naamini hapo mnaona tunaweza kujikwamua kiuchumi. Amina. Naamini tunaelewana. Kwenye hili pia nitaomba mtu makini awe na mimi ili kila ninapofika Mbeya tunasimamia vizuri. Pia nitakabidhi wasaidizi wangu ambao wanabaki hapa Mbeya waweze kusimamia hili lifanikiwe. Hata kama kupitia kikundi hiki tukapata bajaji moja, itakuwa ni mwanzo. Utaendesha huko nje, tutapata fedha na itatusaidia kwenye hizi shughuli mlizozisema hapa. Lakini kuhimiza matumizi ya wakalimani katika maeneo ya umma kama vile hospitali, polisi, niseme nimepokea na nilishaanza kazi kabla hamjaniambia. Nimekuwa nikiongea na kaka Philemon Mwansasu, nafikiri mnamfahamu. Yule mara kadhaa nimekuwa nikifuatilia sana kuona kwenye shughuli zetu hata za kisiasa kama tunaongea na watu tupate wakalimani. Dr. Tulia, mbunge wetu wa hapa Mbeya Jiji, pia ana shughuli nyingi anafanya na makundi mbalimbali. Kwa hiyo kwenye hili pia nitamfikishia salamu yeye kama mbunge wa jimbo, lakini vile vile kama mama yetu aliyetupa heshima mkoa wa Mbeya kwa kupata nafasi kubwa sana kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais, lakini kwa kuaminiwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hatimaye kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ana taasisi yake ya Tulia Trust, naamini pia kule kuna mambo mengi, ninaamini pia atawafikia. Tatizo tu linakuwaga ni mawasiliano. Unakuta ni kikundi maalumu sasa kinakosa namna ya kufikisha taarifa zake. Lakini baada ya mimi kuwa nanyi hapa siku ya leo, nimewaelewa na nitamfikishia huu ujumbe. Ninaamini tumefungua ukurasa mpya kwa kupitia tamasha hili.
Kwa upande wake, Mchungaji John Kaswalala kutoka Mwanza amempongeza naibu waziri wa maji kwa utayari wake na kukubali mwaliko wa viziwi.
Mbele yenu mimi jina langu Mchungaji John Kaswalala, mchungaji mwandamizi jimbo mkoa wa Mwanza. Nipo hapa, alama yangu, nimekuja hapa kumwakilisha katibu mkuu wa kanisa Ikavita Tanzania. Amebanwa na majukumu ya kitaifa mkoani Mtwara. Mchungaji Hisa, Mchungaji Joseph Hisa alitamani sana kufika hapa kushiriki pamoja, lakini amekwama. Amenituma mimi kumwakilisha. Anasema kwanza, anawapenda sana watu wa Mbeya. Pili, anashukuru sana sana kanisa TAG Mbeya kwa kuendelea kushirikiana pamoja na kanisa Ikavita Mbeya. Anashukuru sana sana wadau mbalimbali. Anashukuru sana mgeni rasmi. Anashukuru viongozi wa serikali. Anashukuru Maaskofu na wachungaji makanisa mbalimbali Mbeya. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mungu alikuchagua wewe, aliona uaminifu wako, aliona wewe umebeba upendo ndani yako, na upendo huo umejaa huruma kwa watu viziwi. Ndio sababu umeweza kufika hapa kushiriki pamoja na viziwi hawa. Kwa nafasi hii, Mungu aendelee kutumia wewe, uendelee kushiriki pamoja na taasisi mbalimbali hapa Mbeya, wachungaji, maaskofu, walimu, wainjilisti tofauti tofauti kutoka makanisa tofauti, utashiriki pamoja nao, tuendelee kulea kanisa letu.
Awali, risala imesomwa na mwenyekiti wa kanisa hilo la viziwi Lilian Mwakitalima, ikionyesha uhitaji wa kiwanja cha kujenga kanisa na uanzishaji vitega uchumi kwa ajili ya viziwi.
Kuongezeka kwa waumini kumeleta changamoto mpya ya kuwahudumia na kuwasogezea huduma karibu na wanakoishi. Programu zetu muhimu kama vile kwaya na suni kukosa fungu na vifaa vya kujiendesha, ukosefu wa miradi ya maendeleo ambayo inasaidia kutatua changamoto kama vile kuendesha kanisa na programu zake na kupunguza umaskini miongoni mwa watumishi wa kanisa na waumini. Ukosefu na kukosekana kwa eneo ambalo tungejenga kanisa pamoja na ofisi. Ndugu mgeni rasmi, ili kukabiliana na changamoto zilizoainishwa kwa uchache hapo juu, tunakuomba utumie ushawishi wako kwa ajili ya mambo haya yafuatayo: kutusaidia kupata uwanja katika eneo la mji rahisi kwa viziwi kufika, ili kuweza kujenga kanisa, ofisi na hosteli itakayotumika kama kitega uchumi, kusaidia maeneo ambayo tunaweza kuanzisha miradi ya uchumi ili kupata fedha za kuendesha kanisa na programu zake kama vile suni, kwaya, Injili na kutoa ajira kwa waumini pamoja na upandikizaji wa makanisa zaidi karibu na wanakoishi viziwi. Hii inawezekana kuwa ni shughuli za kilimo, ujasiriamali na kadhalika.
Kanisa la viziwi mkoa wa Mbeya lina waumini zaidi ya 200 kutoka Ubaruku, wilaya Mbarali na jijini Mbeya, ambapo kupitia ibada wanazozifanya wameendelea kudumisha amani na upendo miongoni mwao. Kutoka hapa ukumbi wa Sheini jijini Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.